Baada ya kuvuliwa ubingwa wa mabala wa WBF miezi kadhaa iliyopita, bondia Hassan Mwakinyo Champez amevuliwa ubingwa wa Afrika ABU baada ya kupita muda wa kutetea ubingwa huo aliotwaa mwaka 2021 kwa kumchapa Antonio Maila kwa technical knockout, yani TKO. Hata hivyo, Mwakinyo pia ameshuka kwa nafasi moja kutoka nafasi ya 14 hadi ya 15 kidunia kwenye uzito wa Super Welter, akisalia namba 1 nchini Tanzania. Sasa tukaona isiwe tabu ili kuweza kupata undani wa taarifa hii na ukweli kabisa na nini ambacho huenda pia inaweza kawa madhara kwa Hassan Mwakinyo kuweza kuvuliwa mikanda hiyo, tukamua kuweza kumtafuta Anton Luther, katibu wa chama cha ngumi za kulipwa nchini Tanzania, ili aweze kutuhabarisha kiundani kabisa ukweli wa taarifa huu, lakini pia nini ambacho huenda pia kitatokea kwa bondia huyu Hassan Mwakinyo. Na hapa tunaungana moja kwa moja na Anton Luther. Bana Anton Luther, karibu sana. Na kumekuwa na taarifa kama hapo nilivyozungumza awali kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo ambaye inasemekana kwamba amevuliwa ama amenyang'anywa mkanda huu wa ABU wa Afrika. Ukiwa kama katibu wa chama cha ngumi za kulipwa nchini Tanzania, taarifa hizi zina ukweli gani bwana Anton Luther?
Swala la Hassan Mwakinyo kunyang'anywa na mkanda, kanyang'anywa kweli. Huu utakuwa ni mkanda wa pili. Kama unavyofahamu, mashirikisho yote duniani yana katiba zao, masharti yao. Mkanda unatakiwa ukae nao miezi 3, hiyo ni kwa hiari yako. Ndani ya miezi 6 wanakuwa wanakulazimisha. Ikishapita miezi 6, basi mkanda wakitokea wenye fedha wote wanaohitaji wote wanaugombea. Kwa hiyo huwa ni taratibu tu kama unavyoona makombe haya mashirikisho mengine yoyote. Isipokuwa sasa sisi huwa unalazimishwa wewe bondia ndio hakikisha unaliandaa hilo pambano au unafanya vipi ili kutetea huo mkanda. Na masharti ambayo wanakuwa wanakupa ni kwamba lazima upigane na bondia na kati ya namba 1 mwisho namba 10, kama utakuwa utaamua wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa ili kufanya mkanda wako active, ukiona miezi kadhaa imepita, unaweza ukajiokotea namba 10 kule ukapigana naye, lakini namba 10 wao mara nyingi wanakuwa ni wabaya. Kwa hiyo yani ni kwamba wale wote top 10 ni wabaya. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida tu kuhusiana na mikanda ya mashirikisho yote.
Na hii itakuwa na madhara kiasi gani kwa bondia kunyang'anywa mkanda? Na kwa Hassan Mwakinyo hii inatokea mara ya pili. Mara ya kwanza alivuliwa mkanda wa WBF na sasa hivi ananyang'anywa mkanda wa ABU. Kwa upande wa bondia hii itakuwa na madhara ama pengine haitakuwa na madhara makubwa sana kwa upande wa bondia, hasa kwa Hassan Mwakinyo ambaye tunamzungumzia sasa?
Hii mikanda kwa upande wa mikanda haina madhara. Ile mikanda huwa mtu anacheza kutafuta CV kwamba nishakuwa bingwa wa mkanda huu, nishakuwa bingwa wa mkanda huu, nishafanya hivi, nishafanya hivi. Lakini mkanda wa kunyang'anywa nje ya ulingo huo haina madhara, tofauti na ile mkanda umepigwa umenyang'anywa ndani ya ulingo. Kwa hiyo hiyo haina tatizo. Alafu na swala la kupanda na kushuka huwa ni la kawaida vile vile, kama hamkupigana mathalan kuna namba 1 mpaka 20, wewe hujapigana, lakini kati yao wamepigana namba 19 na namba 19 na namba 8 labda, namba 9, namba 19 akashinda moja kwa moja, yule namba 9 ni lazima wewe anakuvuta katika kipindi hicho ambacho hamjapigana. Yaani hii yote inafanya kwamba watu wote wawe busy katika mapambano yao wapigane. Na maana unaweza ukajikuta unarudishwa nyuma bila hata kupigana, bila hata kufanya chochote.
Na kwa Hassan Mwakinyo kuna njia nyingine ya kuweza kuipata hii mikanda, nikiwa namaanisha labda kukata rufaa, ama hakuna njia nyingine zaidi ya yeye kuweza kuingia ulingoni tena ili kuweza kutetea mikanda hiyo miwili ambayo amevuliwa, nikiwa namaanisha mkanda wa WBF pamoja na mkanda wa ABU kwa upande wa bondia. Yaani hakuna njia nyingine yote zaidi ya kupanda ulingoni.
Hiyo ni kuingia ulingoni tena. Ukishaichukua hiyo ni kuingia ulingoni tena. Hiyo tena haina cha rufaa wala cha nini, kwa sababu miezi ile ya kwao imeshapita. Japo kwa yeye kwa sasa hivi haimsaidii kitu. Yaani ni sawa sawa kama mtu ambaye alishawahi kuwa waziri mkuu, tena baadaye haja agombee labda ubunge au nini, unaona? Nadhani unaweza ukanisoma hapo. Ile kwa kiwango chake ni kama bwana, hii mimi nishawahi kumaliza. Na ndio maana utakuta hata kwenye ngumi zetu sisi hasa zamani ilikuwa lazima kwanza ucheze michezo ya Olympic. Kuna daraja unatakiwa ufike. Ukitoka hapo ndo unaingia kwenye ngumi za kulipwa. Sasa kwa mtu kama Mwakinyo, ile daraja ni kwamba tayari ameshalifika. Kwa hiyo yeye anataka kufocus mikanda mikubwa, ile mikanda ambayo hata inatafutwa duniani kote, WBA, WBF, WBO, IBF, hiyo ndo mikanda hasa inatafutwa, na wanaoimiliki hiyo mikanda ni matajiri watupu, na kila mtu akili yake yote anaanziaga huku chini kwa ajili ya macho yake yote ametolea hiyo mikanda mikubwa. Lakini hii ni sawa sana haya makombe, si kwamba haifai, inafaa kwa kuanzia, Ila ni kama makombe unavyoona, si kuna kombe la shirikisho, kuna kombe la nini, lakini kuna kombe ambalo linaonekana kwamba hili ndio ukilichukua hili una heshima. Umeona, kwenye ngumi sasa kuna makombe yasiyopungua pengine 1000 duniani, lakini yenye heshima hasa ni hayo manne, naweza nikakwambia. Ukiacha kwa bado yako kwenye kuna kama 10, lakini kwenye mikanda, lakini hayo manne hayo ndo yenyewe ambayo hata akina Mayweather, akina Tyson, akina nani wanachezeanga mikanda kama hiyo miaka yote.